Na karibu katika Teachkrest. Tunaendelea Swahili series na sasa tunataka tujibu swali, sajili ya magazetini ina sifa zipi? Na pana alama 10. Kwanza, magazeti huwa ni maandishi, sivyo? Na huchukua mtindo wa kugawa taarifa kwa miraba, na pana matangazo aina aina yanayofanywa katika magazeti kutegemea kuwepo kwa nafasi kubwa ya kusomwa. Aidha, lugha sanifu hutumiwa na pana matumizi ya kichwa, yani headlines, ili kupata na kuvuta nadhari ya wasomaji ambayo ndio hadhira yako. Na kwa sababu umeweza kudhihirisha kuwa na kichwa, huwa unapata kwamba ujumbe unadhihirika kwa haraka, kwani haya zenyewe ni fupi fupi na ujumbe umoja kwa moja. Magazeti yana sehemu tofauti tofauti. Sehemu ya kwanza labda huwa ni sehemu ya kuvuta, yani ile ya kuuza. Unapata kwamba kuna picha za vibonzo, nyota na michezo zinavuta watu. Pia kwa sababu tumesema lazima utumie vichwa ambavyo vinaweza kunasa nathari, hiyo huunda sehemu ya kuvutia. Pia sehemu nyingine ni sehemu ya kufahamisha. Unaweza kufahamisha kuhusu hali ya anga, labda mahali fulani patakuwa na mvua, wengine wataweza kupata masika, wengine gharika na kadhalika. Pia kuna kufahamisha kuhusu uvumbuzi wa kisayansi, labda wakati kulikuwa na corona, mtu hata angekuja nakumbuka kwamba kwanza kulikuwa na yule rais wa shule yangu alikuwa anaitwa Bwana Karanja, walikuwa wametengeneza incubator na waliweza kupeperushwa katika vyombo vya habari, hivyo ili kufahamisha hadhira ama umma kwamba kuna uvumbuzi fulani, huenda ukatumia gazeti pia. Pia unaweza kufahamisha watu kwa kutumia ilani, labda Bi Kerubo hataweza kuwa mfanyakazi wa shirika fulani. Pia kuna matangazo ya kazi ambayo naweza kufanya pale ili watu waweze kuchukua nafasi hizo. Pia kuna matangazo ya tanzia ili kufahamisha watu kwamba fulani alikufa, atasafirishwa lini na atazikwa wapi. Pia huwa kuna habari za ulimwengu, labda tunajifahamisha ni yapi yanaendelea kuhusu dunia tunamoishi. Labda kuna vita kati ya Iran na Iraq, samahani. Hivyo tunaweza kuangalia hayo. Aidha, tunaweza kupata habari za maendeleo na matukio yaliyo nchini. Labda rais alizuru wapi, ni maendeleo yapi yamefanywa na viongozi na kadhalika. Pia kuna sehemu ya tatu ya gazeti ambayo ni ya kustarehesha. Hapa huwa unapata kwamba kuna nyota, kuna makala ya michezo, kuna hadithi za kubuni, kuna michoro ya vibonzo, kuna ratiba za filamu. Labda pia unaweza pata ratiba ya vipindi vya redio na runinga. Hizo huwa ni sehemu za kustarehesha. Nataka uweze kuniambia katika comment section, unapenda gazeti lipi, jarida lipi na kwa nini. So kwa wanafunzi wa Kiswahili tunahimiza kwamba waweze kuwa na uraibu wa kusoma Taifa Leo. Na huwa na sehemu hii hata unapata kwingine kuna mrembo wa siku, tunapata kujua ni nani anafanya nini. Labda mwanafunzi wa chuo kipi ana uraibu upi, unaweza pata labda ni kusafiri, mwingine unapata ni kuogelea, mwingine kupika na kadhalika. Tu tuangazie sehemu ya matangazo ya magazetini angalau tuweze kupata sifa za sajili ya magazetini. Mwanzo tuna matangazo ya magazetini kuhusu biashara. Mwanzo kuna sifa zinazojitokeza kama vile matumizi ya picha, Ya bidhaa yenyewe. Labda ninauza viatu, nitavitia pale, nauza bei ngapi na kadhalika. Pia pana matumizi ya maandishi, na maandishi haya huwa herufi zinazovutia. Huwezi tumia font size moja, unabadilisha angalau moja iwe inayoonekana na nyingine ndogo. Pia pana matumizi ya rangi mbalimbali ili pawe na mvuto. Pia kuna matumizi ya lugha zenye picha zenye ucheshi, labda kuna vinyago, vibonzo na kadhalika. So watu wengi hawapendi mambo ambayo yanakuwa ni ya kinasibu. Wanataka angalau waweze kuchangamka, hivyo inabidi utumie picha za kicheshi. Labda ulikuwa unatangaza kitabu fulani ambacho umeweza kukiandika, unaweza kutumia vibonzo ambao wako pale ili kupitisha ujumbe. Pia kuna matangazo ya magazetini kuhusu nafasi za kazi au hata shule. Hapa huwa unapata kwamba matangazo yale yana sifa kama vile kuwa na mada maalum. Unapata pia kuna sarufi kuzingatiwa, kwa sababu sarufi isipozingatiwa mtu hawezi kuona kwamba yale matangazo ni ya kweli, ataona ni mzaa mzaa tu. Pia huchukua mtindo maalum kwa sababu ni kazi ya kirasmi, huchukua mtindo maalum, kwa mfano jina la mtangazaji, nafasi, masharti, mahitaji, makadirio ya mshahara, anwani ya ombi, tarehe ya mwisho ya kupokea maombi yale. Sawa? Hayo huwa ndio baadhi ya mambo yanayojitokeza katika matangazo ya nafasi za kazi. Hivyo tukijibu swali kuhusu sajili ya magazetini tunaona kwamba kuna matumizi ya sentensi fupi fupi, kuna kujitega katika kujikita katika mada maalum, na hivyo pana msamiati maalum, kuna kufuata sarufi, pana matumizi ya picha ya bidhaa, pana maandishi pale, pana matumizi ya rangi ha? Ya ushawishi, na wakati mwingine ni yenye heshima kwa sababu watu wengi wanaweza kuona kazi ile. Waweza kuchukua kauli elekezi au elezi. Itakuwa elekezi haswa katika nafasi za kazi. Unafaa kutuma labda barua ya kutafuta kazi wapi, katika anwani ipi. Na kama ni elezi, inaweza kuwa mtu anajaribu kuelezea bidhaa zake ziko vipi, iko rangi gani, labda ni kikombe, kina kipimo kipi na kadhalika na kadhalika. Hivyo tumeweza kujifunza. Katika somo lijalo tutaweza kuangalia sajili ya redio na runinga.